Tofauti na mastaa wachache ambao wameonyesha kumdhihaki na hata kumsema vibaya rapper Diddy kwa kile ambacho kimechukua nafasi, hasa rapper 50 Cent ambaye toka mwanzo tuliona ilikuwa ni furaha yake kubwa sana kipindi ambacho Diddy ameanza kuandamwa na kesi kama hizi ambazo zimeweza kuchukua nafasi mpaka kukamatwa kwake tangu mwishoni mwa mwaka 2023. And upande wa rapper Busta Rhymes imekuwa ni tofauti, hasa kwenye moja interview ambayo amefanywa hivi karibuni kwamba watu wasizungumze kwa namna yoyote hasa kwa ubaya juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa, yani kesi ambazo zinamwandama rapper Diddy, huku akisema kuwa ni vyema na bora sana ikiwa wangekaa kimya mpaka kusubiria kuona ukweli wa mambo yote ukoje na kisha kuweza kujudge na sio kujudge kwa sasa kwa kile ambacho bado hakujawa na uhakika kamilifu. Busta Rhymes amesema kuwa watu, yani mashabiki, wananchi na wadau wa muziki wanapaswa kuwa na akiba ya maneno na kuzingatia kuchukua maamuzi ama kusema lolote kwa taarifa ambazo hazijana uthibitisho kujitosheleza, na hivyo kila mmoja ingepaswa tu kuwa busy na mambo yake mpaka pale ukweli utakapokuwa wazi kuliko kukimbilia kwa kuchukua maamuzi fulani ambayo yanaweza kuwa mabaya zaidi kwa mtu ambaye tayari amekwisha kufunguliwa mashtaka na hata wahanga husika. Sikia hiki ambacho Busta Rhymes anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Also would like for everyone to be mindful of the thirst and the urgency and the need to speak on the situation. I think a lot of times people don't realize how insensitive it could be to have opinions on things that you have no understanding of outside of what you're being told. I think that we kind of like confuse ourselves, prematurely pass judgment, and we're not realizing how much we can directly and indirectly affect everyone involved with our unwarranted opinions. So with that being said, I'm going to reserve my opinions and I'm going to wish the best for everyone involved. And I think that we really should take away what I'm saying. The one thing that we should take away from what I'm saying is everybody probably need to mind their damn business until the truth.